Ni siku pia ya utamaduni anuwai, ambapo utamaduni anuwai umeeleza kuwa ni namna ya uwepo wa tamaduni mbalimbali hasa katika jamii. Na katika kulizungumzia hili tunajikita katika kuongelea namna bora ya kuweza kuhifadhi tamaduni hasa za Kiafrika katika nyakati hizi za utandawazi. Tunaye hapa Kurwijira Maregesi ambaye ni mkufunzi mkuu daraja la pili kutoka TASUBA. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante, asante.
Naona pia anawakilisha utamaduni.
Tunasema anawakilisha utamaduni.
Yeah.
Tunasema pia heri ya siku ya utamaduni anuwai, sivyo?
Yeah, asante, asante. Ni kimsingi utamaduni anuwai ulitangazwa rasmi mwaka 2001 na Umoja wa Mataifa. Na ndio mwaka ambao dunia iliona kwamba zipo tamaduni na tamaduni hizi, unapochukua tamaduni ya nchi mbalimbali then kwa pamoja ndio tunasema utamaduni anuwai. Tuna katika nchi yetu pia tuna makabila zaidi ya 120 na makabila haya yana tamaduni zao. Sasa kwa pamoja ukiyaunganisha makabila haya tunapata utamaduni wa Mtanzania.
Ndio.
Nchi yetu pia ukianza kuangalia kwa undani kuna nchi nyingine zinakuja katika nchi yetu zina tamaduni zao. Sasa hivi Tanzania kuna utamaduni wa Kichina, wa Kijapani, wa Kikorea, wa Kimarekani. Kwa hiyo kwa pamoja unaweza ukaona kwamba ndio tunaita utamaduni anuwai. Yeah.
Naam, na katika hili hasa kama ulivyotuelezea Tanzania ikiwa na jamii ama tamaduni zaidi ya 120 na ukiangalia Afrika pia idadi hiyo inazidi kuongezeka.
Ndio.
Ni kwa vipi unaweza ukasema hii ni tamaduni ya Kiafrika, hii ni tamaduni ya eneo fulani lingine na hii ni tamaduni, yani unatofautishaje tamaduni hizo, ama Waafrika tunawezaje kusema hii ni tamaduni yetu, ama ni kitu gani kinatutambulisha?
Aha. Kila nchi ina mila na desturi. Mila hizi ndizo zinatutofautisha, lakini utofauti huu hauendi mbali sana na jamii jinsi inavyoishi, kwa sababu tamaduni, unavyozungumzia tamaduni ni mila, desturi, namna jamii hiyo inavyoishi, chakula, mavazi, vyote hivyo ni tamaduni.
Na kama ulivyowakilisha, mtu akikuona tu anajua kabisa huu ni utamaduni wa Kiafrika, sivyo?
Kabisa kabisa.
Ndio. Na katika hili ili kuweza kutunza na kwa hali tulionayo sasa hivi, teknolojia yetu tulionayo, mwanadamu ni chombo pekee, japokuwa TV, redio, internet zimetokea kwa namna mbalimbali, lakini mwanadamu ndicho chombo pekee ambacho kinaweza kikatunza utamaduni, kwa sababu teknolojia inaongozwa na mwanadamu na utamaduni kwa kuwa ni mwanadamu ndiye anahusika nao. Kwa hiyo ni muhimu sana tusije tukakiuka, tukakimbilia kufikiria teknolojia tulionayo, lakini tukasahau kwamba mwanadamu wewe mwenyewe ndio unaweza ukatunza utamaduni wako. Kwa mfano nikupe mfano katika nchi yetu, ukizungumzia taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, ile taasisi kimsingi inafundisha na unakuta tunafundisha masomo ya teknolojia sasa hivi. Kuna idara ya habari, kuna idara ya media na kuna idara ya maonyesho ya shughuli za utamaduni ya sanaa. Kwa pamoja hivi vitu vyote ndivyo sehemu ambayo Watanzania wanaweza kujifunza utamaduni wao na wakaweza kuutunza, aidha kwa kurekodi au kwa njia ya kaseti au namna nyingine. Lakini utamaduni huu unaweza ukauona namna ambavyo unaweza ukatunzwa. Pili, ukianza kufikiria pale Chuo cha Sanaa Bagamoyo, Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo, tuna tamasha kubwa sana ambalo kimsingi linaalika nchi mbalimbali duniani wanakuja pale. Nchi nyingi za Afrika zinakuja, na katika tamasha lile ndipo mahali ambapo nchi hizi zinaonyesha tamaduni zao, namna kwao wanavyofanya na kwetu tunavyofanya. Tukikutana kwa pamoja tunaweza kuona namna ambavyo njia nzuri ambavyo tunaweza kuendeleza tamaduni zetu. Yeah.
Naam, katika hili inaonekana kwamba vijana wengi hasa wa sasa wanakuwa wanaathiriwa na masuala ya utandawazi. Kwa hivyo wanakuwa kama mfano wanaiga tamaduni za watu wengine na kusahau labda kuenenda na tamaduni zao na vitu kama hivyo. Unadhani hili linaweza kubadilika?
Ni kitu ambacho tunapaswa tuwe makini nacho sana. Kimsingi utamaduni wako wa asili sio mbaya. Unapoiga utamaduni wa mtu mwingine ambao kwao wanafanya vitu vingine ambavyo pengine huku kwenu mnaviona havifai, then unakuwa umeenda mbali zaidi ya utamaduni wenu. Kwa nini? Kwa sasa hivi ni kweli unachozungumza, sio Tanzania tu, hata nchi nyingine watu wameweza kusahau kile ambacho wamekuwa wazazi wao au babu zao wamekuwa wanaviendeleza. Hatukatai, sikatai na kwamba kuna mila nyingine unakuta zimepitwa na wakati. Kuna mila nyingine ambazo unakuta ni za udhalilishaji, hatuwezi tukaendelea nazo kwa sababu ni utamaduni wetu. Lakini kuna mila nyingine ambazo unakuta tunaiga sio asili yetu. Kwa sasa hivi duniani kote, tusipokuwa makini katika nchi yetu, kuna tamaduni nyingine ambazo zimekuja hazisadifu mazingira yetu. Nitoe mfano tu, sasa hivi kuna tatizo la LGBT.
Na katika hilo pia unadhani
Kabla hujazungumzia hilo, kuna vitu ambavyo kama mkufunzi mnawafundisha wanafunzi, hasa hasa vijana kama alivyogusia kuhusiana na tamaduni.
Okay. Yes.
Ni vitu gani ambavyo mnakuwa mnawafundisha ili, kwa sababu tunajua tuna hiyo changamoto ya vijana wengi wanasema bana wanaenda na wakati, hata ule mfumo wa maisha. Unajua tamaduni ni mfumo mzima wa maisha, lifestyle, namna ambavyo anaishi kimagharibi zaidi, ule utamaduni wa asili unakuwa kama unapotea hivi.
Right.
Ni vitu gani ambavyo mnawafundisha kuhakikisha kwamba wanaendeleza hizo tamaduni?
Mojawapo ni namna ambavyo Watanzania wanaishi katika mazingira halisi. Tukiangalia namna ambavyo Watanzania wanakula, vyakula wanavyokula, tukiangalia namna Watanzania wanavyovaa, namna wanavyosimulia hadithi, namna wanavyofanya maonyesho yao na sanaa mbalimbali, ndiyo sehemu ambayo kimsingi Taasisi ya Sanaa na Utamaduni inajikita katika kuwakilisha au kuiwasilishia jamii na wanafunzi wanaofika pale kujifunza kwamba hii ni sehemu ya maisha yetu. Kwa kuwa ni sehemu ya maisha yetu, hatupaswi kuiacha, tunapaswa kuiendeleza kwa namna moja au nyingine, pengine kwa kufanya maonyesho au kwa kusimuliana hadithi au kwa kuandika vitabu.
Ndiyo njia ambayo Chuo cha Sanaa, ameni Taasisi ya Sanaa na Utamaduni inaendeleza.
Ndio. Wasanii kwa ujumla, hasa walimu ambao mnafundisha sanaa, kumekuwa na tuhuma bana kwamba sanaa na vitu vingine vya kiutamaduni vinafanyika katika kiwango cha chini kiasi kwamba inakuwa haimvutii mtu kupenda. Kwa hiyo kwa sababu vile vya wenzetu vinafanyika katika viwango vile vikubwa na vinakuwa vina vijana wanaita viudambi udambi, vinakuwa vizuri na nini. Kwa hiyo kijana
Anavutika.
anavutiwa na kule kwingine. Sasa badala ya kusema kwamba kuambia bana vijana pendeni vya kwenu, mnafanyaje kukaa chini kuona namna ya kuviboresha ili viendane na viwango hivyo hivyo ambavyo hivyo vingine vinawavutia?
Naomba ushike hili kwamba hakuna utamaduni ulio mbaya. Hakuna utamaduni ulio mbaya. Hicho chako unachokiona kibaya, mwenzako anakiona kizuri.
Utamaduni sio mbaya, lakini namna ya kuwasilisha vile vitu vya kiutamaduni, namna ya kuiuza sanaa, namna ya kuuza utamaduni, ndio hapo ambapo tunazungumzia.
Aha. Namna ya kuuza utamaduni itategemea namna mlivyokuwa. Ndio maana nimewambia hakuna namna yoyote iliyo nzuri au mbaya katika kuwasilisha utamaduni. Kwa maana gani? Unaweza ukadhani kwamba hiki kitu unachokiwasilisha unakiwasilisha vibaya, lakini jicho la mtu mwingine yule anayeona akaona hiki kitu ni kizuri sana, kwa sababu uzuri wa kitu uko machoni mwa mtu anayeona. Sawa? Hiki chako unachokiona kwamba unakiwasilisha vibaya, lakini mwingine akikiona anaona kwamba hiki kitu ni kizuri.
Lakini huoni kwamba kitu ambacho kinavutiwa na wengi ndio kizuri?
Una maana gani? Kwa mfano, kwa kipi? Kwa mfano
Kwamba kitu kwa mfano kama ni muziki, muziki ambao unafuatiliwa na wengi, huoni kwamba ndio ambao watu wameupenda ama ndio ambao umeonekana mzuri kwa wengi?
Au kuna uwezekano pia wa kugeuza namna ambavyo tunaweka tamaduni zetu kuweza kuzichanganya. Wanasema kama kufanya kuleta hiyo utandawazi pamoja na tamaduni zetu kuziunganisha pamoja ili kuweza kuwavutia watu wengi zaidi.
Kuunganisha tamaduni yako na tamaduni nyingine. Kwa mfano
Sio kuunganisha tamaduni. Kwa mfano sasa hivi tuna mziki ule wa asili ambao mnafundisha watu mziki wa asili na vitu kama hivyo. Lakini anachozungumzia huyu kuna namna ya kuuza ule mziki katika kutumia majukwaa ya utandawazi, kutumia teknolojia pia kama vile majukwaa ya kwenye internet na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande mwingine ambapo nilikuwa nauliza namna ya uwasilishaji, kwa sababu tunatafuta pia namna ya kuwashawishi watu waone uzuri uliojificha katika utamaduni wao. Sasa ili watu waone wa uzuri lazima tuweke ule ubunifu katika kuwasilisha ili watu waweze kuvutiwa zaidi. Hilo mnafundisha vipi watu ama mnalifanyaje?
Aha. Ni kama nilivyosema awali kwamba Taasisi ya Sanaa na Utamaduni Bagamoyo kuna eneo la media, ufundishaji namna ya kurekodi mziki na kuna eneo la namna ya kufundisha namna ya kurekodi video na namna ya kushughulika na TV, kwa sababu TASUBA ni sehemu ya wananchi. Sasa namna inavyoweza kusaidia ni kuwafundisha namna bora ya kutunza utamaduni wetu kwa njia mbalimbali kama hivyo nilizozungumza. Lakini pia naomba tuliweke hili kichwani kwamba ukichukua utamaduni wako ukaanza kuona kwamba si haufai, hakuna mtu mwingine atakayekuja kukwambia huu utamaduni ni mzuri. Sawa? Sasa ili uweze kuwa mtamaduni mzuri ni wewe mwenyewe kuuza. Kwa maana gani? Media zetu, nikizungumzia TV zetu au vyombo vyetu vya habari, ndivyo vinaweza vikauza utamaduni wetu kwa watu wengine.
Kitu chochote hakiwi kizuri kama hakiwezi kuwasilishwa kwa watu wengine vizuri.
Vizuri. Hapo hapo.
Ukiwasilisha utamaduni wako vibaya kwa watu wengine utaonekana mbaya. Kwa hiyo wewe mwenyewe unavyoweza kuwasilisha ndicho kitu hicho kinaonekana kizuri au kibaya. Yes.
Na vitu gani labda mfano muhimu ambavyo watu hupaswa kufanya siku kama ya leo ambao tunaadhimisha siku ya utamaduni anuwai, kuwepo kwa jamii mbalimbali na tamaduni mbalimbali za kijamii. Nadhani kitu gani mtu anaweza akafanya pia kushiriki katika kuadhimisha siku hii?
Okay. Mojawapo ni kufanya makongamano. Kufanya makongamano kwa maana kwamba watu waweze kutambua utamaduni wa jamii nyingine jinsi ulivyo, na unaanza kuangalia utamaduni wako ni kipi tumeenda mbali sana au ni wapi tumeenda kinyume na namna tulivyokuwa wazee wetu wanafanya. Sikatai, kuna kuiga tamaduni za watu wengine. Hatukatai kwamba ukiiga utamaduni wa mtu mwingine ulio mzuri ni vibaya. Lazima uangalie kwako unafanyaje, lakini usichukue kitu ambacho kwenu kitaweza kuwaletea madhara au akiendani na jamii yenu.
Haviendani.
Yeah.
Na labda katika kufanya sasa mfano, mtu mwananchi tu wa kawaida yuko nyumbani, anawezaje sasa mfano tu familia, kwa ngazi ya familia, labda wazazi wanaweza wakafundisha watoto wao kuhusiana na tamaduni za nyumbani. Unadhani vitu gani sasa mtu anaweza akafanya katika mazingira tu ya kawaida au ofisini, shuleni, vitu kama hivyo?
Katika mazingira ya kawaida, kwa mfano, yes, katika mazingira ya kawaida masimulizi ya hadithi na kwa watoto na kuambia mahali walipotoka na mahali walipo na wanakoenda na hali halisi ya sasa ni vitu vya msingi sana. Namna ambavyo wanapaswa kujiheshimu katika mavazi, kwa sababu mavazi ni sehemu ya utamaduni wako, na kama mavazi ni sehemu ya utamaduni wako, kwa hiyo ukimuona mtoto anaenda kinyume, sasa imefikia hatua sawa, tunakubali kwamba wanasema udambo kwamba vijana sasa wamefikia hatua unaweza ukamkuta anatembea nguo iko nusu nusu, haiko sawa nusu.
Haiko vizuri.
Unaona, sasa unaanza kuangalia, je, kulingana na hali halisi ya maisha yetu, huu ni wa kwetu?
Kwa hivyo utamaduni wetu uwekewe kuanzia watoto mpaka pale watakapokuwa.
Yes, wazazi iwe sehemu ya kumfundisha mtoto. Mtoto anapokaa nyumbani uchukue nafasi ya kumfundisha namna halisi ya utamaduni wako ukoje. Sawa, tusipende kuiga sana. Sawa, tuna TV, tunaangalia vitu vya Ulaya, tunaangalia vitu sehemu nyingine, lakini tunakubali zipo tamaduni za mbalimbali, lakini katika tamaduni hizi ni vema tukaangalia kabisa, tukaheshimu utamaduni wetu.
Naam.
Hatuwezi kukataa kuheshimu utamaduni wa watu wengine kwa sababu ni namna ambavyo wao wanaishi, lakini pia lazima uangalie utamaduni wako.
Wetu. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana kwa kuungana nasi katika Shajara siku ya leo tukiwa tunazungumzia siku ya utamaduni anuwai.